Sifa kwa Yesu. Shetani akifika, teke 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 kule. Haleluya! Sifa kwa Yesu, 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 sifa kwa Yesu. Shetani akifika, teke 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 kule. Haleluya! Sifa kwa Yesu, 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 sifa kwa Yesu. Tunageuka madhabahu kumpepea Yesu. Pepea Yesu, pepea, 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 pepea Yesu, pepea. Tunaenda kushoto, tunaenda kushoto. Pepea Yesu, pepea, pepea Yesu, pepea, pepea Yesu, pepea, pepea Yesu, pepea, pepea Yesu, pepea. Tunaenda kushoto tena. Pepea Yesu, pepea, pepea Yesu, pepea, pepea Yesu, pepea, pepea Yesu, pepea. Sema amen. Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu. Shetani akifika, teke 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 kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kukaa chini bado. Haleluya. Kama unasimamaga kazini masaa 8, unashindwa kusimama kwa Yesu nusu saa. Yesu aliambia wanafunzi wake kwamba mmeshindwa kukesha nami hata lisali moja, nusu saa tu unashindwa kumpa Mungu, lakini kwa sababu ya dolari unasimamaga masaa 8. Ni kwamba dolari ni muhimu kumzidi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusimame. Kama una sababu yoyote inaweza kufanya ukae chini, tusimame tuende kumsifu Mungu, tuende kumwabudu Mungu. Umwambie Mungu asante hata kwa kile anachokifanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Imba nafsi, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Imba nafsi, nafsi yangu ya kutamani, hiyo roho yangu, roho yangu yaona kiu, kama ayala, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu imba nafsi, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona.
Ya kutamani. Imba nafsi, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Imba nafsi, nafsi yangu ya kutamani. Imba roho, roho yangu yaona kiu, kama ayala, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya oh, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niwekwe, niwekwe karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, niwekwe, nijazwe Roho Mtakatifu, niwekwe, niwekwe karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Elohim Adonai Shama, Shama. Ima Elohim, Elohim Adonai Shama, Shama. Ima Elohim, Elohim Adonai Shama, Shama. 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 Oh, Ima Shama, Shama, oh, Shama, Ima Shama, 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 Ima Shama, Shama, Ima Shama, Shama, Ima Shama, Shama, Shama. Elohim, Elohim, Adonai Shama, Shama. Elohim, Elohim, Adonai Shama, Shama. Elohim, Elohim, Adonai Shama, oh Shama, imba Shama, Shama, imba Shama, oh Shama, imba Shama, takatifu, oh imba Shama, imba Shama, oh ninasifu mtakatifu Eloi, Eloi, El Adonai. Imba Shama, imba Shama, imba Shama, imba Shama, Elohim. Bwana Yesu, tunasema asante kwa kuwa ni Shama. Hakuna aliye kama wewe Mungu mwenye nguvu zote. Tuseme nini Mungu mwenye mamlaka yote? Tuseme nini Bwana? Bali tunalisifu na kulimidi jina lako. Jina lako ni takatifu Bwana, jina lako ni takatifu Mungu mwenye nguvu zote. Ninasema asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Ninasema asante kwa ajili ya ukuu wako Mfalme wa wafalme. Umekuwa mwema katika maisha yangu, ukinilinda na kunitetea, ukinilinda na kunipigania Mungu mwenye nguvu zote. Niseme nini Bwana? Niseme nini Mungu mwenye mamlaka yote? Ninasema asante kwa ajili ya upendo wako. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya kunikomboa mimi niliyekuwa sifai. Bwana, ninasema asante maana wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Maserafi, makerubi wanakusifu usiku na mchana. Wazee wenye uhai wanne, wazee 24, maserafi na makerubi wanakizunguka kiti cha enzi wakisema, mtakatifu, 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 mtakatifu ndilo jina lako Bwana. Nami ninaungana nao nikisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe. Ninasema asante kwa ajili ya upendo wako Bwana. Ninasema asante kwa ajili ya ukuu wako Mungu mwenye nguvu zote. Umekuwa mwema katika maisha yangu, ukinitetea na kunilinda. Umekuwa mwema katika maisha yangu, ukinipigania Bwana. Nikulinganishe na nani Kristo? Nikulinganishe na nani jemedari wa majeshi? Bali peke yako Yesu unastahili kuinuliwa na kupewa sifa. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu mwenye nguvu zote. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Ninasema asante kwa ajili ya upendo wako. Ninasema asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Nikulinganishe na nani Shama? Nikulinganishe na nani Elohim? Nikulinganishe na nani Jehova Yire? Umekuwa mwema katika maisha yangu, ukilinda familia yangu, ukilinda ndoa yangu, ukilinda mke wangu. Bwana, niseme nini mimi? Niseme nini Mungu mwenye mamlaka yote? Bali ninalisifu na kulimidi jina lako. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe mfalme wa wafalme. Ninasema asante kwa ajili ya kanisa lako. Ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa. Ninasema asante kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Ninasema asante kwa ajili ya ukuu wako mfalme wa wafalme. Wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Mungu mwenye nguvu zote. Takatifu, niseme nini Bwana, bali ninasema asante. Simba wa kabila la Yuda ni wewe, mwamba wa wokovu wangu ni wewe. Niseme nini Bwana, niseme nini Mungu mwenye nguvu zote? Ninasema asante kwa ajili ya upendo wako Bwana. Ninasema asante kwa ajili ya ukuu wako. Umekuwa mwema katika maisha yangu, ukinitetea na ukinipigania, ukinitetea na ukinilinda Bwana, ukinitetea na kunishindia. Ninasema asante kwa ajili ya upendo wako ajabu. Ulinipenda mimi niliyekuwa sifai, ulinipenda mimi niliyekuwa sina shukrani Bwana. Ni kwamba wewe ulinichagua na sio mimi niliyekuchagua Bwana. Ninasema asante mfalme wa wafalme, asante kwa kuniokoa na kitanzi cha mauti. Asante Bwana kuniokoa na kila aina ya uovu na uchafu. Asante Bwana kwa kunifanya kuwa jinsi nilivyo. Nikulinganishe na nani Kristo? Nikulinganishe na nani Mungu mwenye nguvu zote? Ni wewe Mungu unastahili sifa na utukufu. Ni wewe Mungu unastahili kuinuliwa na kuabudiwa.
Nikulinganishe na nani Kristo? Nikulinganishe na nani Mungu mwenye nguvu zote? Ninaona upendo wako Bwana, ninaona wema wako mfalme wa falme. Kila nitokapo na kila niingiapo, ninaona ukuu wako mfalme wa falme. Ninasema asante kwa kunilinda wiki nzima, ninasema asante kwa kuniepusha na ajali, ninasema asante kwa kuniepusha na kila roho ya mauti na magonjwa, ninasema asante kwa kuilinda familia yangu, ninasema asante kwa kuilinda ndoa yangu. Wewe ni mwema Bwana, hakuna aliye kama wewe mfalme wa falme. Ninasema asante kwa ajili ya utukufu na upendo wako, ninasema asante kwa ajili ya ukuu wako. Simba wa kabila la Yuda ni wewe mfalme wa falme. Ninasema asante kwa kuendelea kuwa watumishi wangu na kuwa mfalme wa watumishi. Wewe ni mwema, unastahili sifa na utukufu. Wewe ni mwema, unastahili sifa na utukufu. Nikulinganishe na nani Kristo? Sioni wa kufanana na wewe Bwana. Nikulinganishe na nani Mungu mwenye nguvu zote? Bali ninaona wema wako na upendo wako, ninaona wema wako na upendo wako Bwana, ninaona wema wako na upendo wako Mungu mwenye nguvu zote. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na utukufu mfalme wa falme. Jina lako Yesu ni lenye nguvu, jina lako Yesu ni lenye uweza, jina lako Yesu ni lenye mamlaka, jina lako Yesu ni lenye uweza. Ninasema asante kwa ajili ya jina lako lenye nguvu, ninasema asante kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ninasema asante Mungu mwenye nguvu zote, ninasema asante Mungu mwenye mamlaka yote, ninasema asante Mungu mwenye nguvu zote. Ninaomba Bwana ukaweze kushuka na nguvu zako mfalme wa falme, ukaliponye kanisa, ushuke na nguvu zako Bwana, ukatuponye mioyo yetu, mioyo iliyopondeka, mioyo iliyoinama Bwana, ninaomba ukashuke na nguvu zako Bwana, mahali ulipo wewe utukufu ukijaa, kila chochote Bwana kinakwenda kuondoka. Bwana, ninakwenda kuhitaji Roho wako Mtakatifu ndani ya kanisa. Ninaomba Bwana Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja wetu Bwana. Ninaomba Roho wako mfalme wa falme, ninaomba Roho wako Mungu mwenye nguvu zote, ukatujaze na Roho wako Mtakatifu, ukatujaze Bwana, ukatujaze tena, ukatujaze tena, ukatujaze tena, ukatujaze tena Bwana. Mitungi yetu ni mitupu Bwana, mitungi yetu ni mitupu mfalme wa falme. Ninaomba Bwana jioni ya leo ukatuhudumie Bwana. Ninaomba alasiri ya leo ikawe ni alasiri ya kuhudumiwa na wewe Bwana. Ninaomba alasiri ya leo ikawe ni alasiri ya kuhudumiwa na wewe mfalme wa falme. Roho Mtakatifu kaweze kushuka na kutuhudumia Mungu mwenye nguvu zote, ukahudumie ndoa zetu, ukahudumie Bwana kila kitu kinachotusumbua, ukahudumie mioyo yetu mfalme wa falme. Tazama Bwana, kati wengi wetu Bwana wako radhi kuacha dhambi, lakini Bwana nguvu ya kushinda dhambi wanaitoa wapi tusipoitoa kwako Bwana? Nguvu ya kushinda ulimwengu tunaitoa wapi Bwana tusipoitoa kwako? Ndiposa Bwana alasiri ya leo tunakuja tukihitaji neema yako ikawe juu yetu. Tunakuja alasiri ya leo tunahitaji neema yako ikawe juu yetu Bwana. Neema yako ikawe juu ya watoto wako. Neema yako Bwana ikawe juu yetu mfalme wa falme. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akawe juu yetu Bwana. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akawe juu yetu Mungu mwenye nguvu zote. Ninaomba Roho Mtakatifu Bwana, usituondolee Roho wako, usituondolee Roho wako Mtakatifu Bwana, usituondolee Roho wako Mtakatifu Mungu mwenye nguvu zote, usituondolee Roho wako Mtakatifu Mungu mwenye nguvu zote, usituondolee Roho wako, Roho anayeponya, Roho anayeweza kufufua, Roho yule yule aliyekaa ndani ya Kristo, huyo huyo ndiye tunakwenda kumhitaji katika maisha yetu, Roho atakayetupa nguvu na uweza wa kushinda dhambi. Wengi Bwana tunataka kuacha dhambi, lakini nguvu ya kushinda dhambi tunaitoa wapi isipokuwa Roho wako Mtakatifu Bwana? Nguvu ya ibada tunaitoa wapi Bwana isipokuwa kwako? Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kutawala nafsi zetu sasa. Tunaomba Roho wako Mtakatifu Bwana akaweze kutawala mioyo yetu mfalme wa falme. Ninaomba ibada ya leo ukapate kuitawala. Ninaomba Bwana ukapate kutawala peke yako Bwana. Ninaomba ukapate kutufunika Mungu mwenye nguvu zote. Asante Yesu, asante Mungu mwenye nguvu zote, maana utakwenda kuonekana. Ninakataa kila roho ya kawaida na mazoea, ninaikataa kwa jina la Yesu. Neema yako Yesu ikapate kufunika, neema yako Yesu ikapate kutawala. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Karibu mhubiri na Mungu akubariki.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shida kubwa sana, maana muda wetu wa neno tunauachia muda mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza maneno mengi Jumapili iliyopita, na kwa sababu hatukuweza kupata nafasi ya kuyamalizia, imempendeza Mungu tuweze kuyamalizia tena kwa siku ya leo. Lakini tajitahidi kwa muda huu tuliobaki nao tuweze kumaliza. Tajitahidi tuweze kumaliza, na kama yatabaki mengine Mungu atatupea tena muda mwingine, kwa sababu somo tunalojifunza ni muhimu kwa kanisa. Amen. Ni muhimu sana kwa uzima wa kanisa. Hata hivyo vipengele tumeviona, tumejaribu tu kugusia juu juu, sio kwamba tumezama kiundani. Maana yapo masomo mengine ambayo ili kuyamaliza labda ni mwezi mzima, tena wa kila siku watu wanajifunza. Amen, amen. Lakini kwa sababu ya taratibu za ibada tunajaribu kwenda kwa ufupi kabisa, kwenda kwa ufupi ili mradi yaeleweke kidogo. Nataka nitoe changamoto kwanza kwa ibada au kwa washiriki wa ibada. Katikati ya wiki tulifundishwa somo kwenye mtandao. Wangapi wanatuambia kichwa cha lile somo? Amen. Mchungaji alitufundisha maneno machache sana kwenye mtandao. Wangapi wanakumbuka? Amen. Hakuna. Tuna shida kubwa sana. Kwa hiyo mchungaji aliandaa chakula akakitengeneza akakipeleka kwa watoto wake, akazani anawapa watoto wake, kumbe ametupa jalalani. Bwana tusaidie sana. Wangapi hawana simu? Wangapi hawapo kwenye mtandao wetu wa Mlima Sinai? Wote tumo. Wewe ndio haupo kwenye mtandao. Kwa sababu ipi? Hauna simu? Basi utaleta namba wewe, lakini hii ni huzuni. Amen. Hii ni huzuni kanisa, kwa sababu yale ambayo yanatumwa kwenye kundi, kuna taarifa, kuna mipango fulani, kuna maonyo, kuna mashauri, kuna mafundisho. Lakini najua kwenye simu yako kuna makundi si chini ya matano, ila yapo makundi ikiingia voice haupitishi dakika 2 bila kufungua. Lakini kundi la kwa ajili ya kazi ya Mungu unaona tu zinajazana. Bwana atusaidie sana. Hiyo ni huzuni. Mama Pastor, umeona watu wako? Hii ni huzuni. Na ndio maana mnatuchukia tunaposimama na kufanya muda wa saa tunafundisha neno.
Na kutupea majina kwamba ndo yeye tena amesimama yule wa kukawia, kwa sababu watu hatupendi maneno ya Mungu. Hii ni huzuni. Wiki iliyopita tulisema habari za nguvu ya kanisa la kwanza. Nguvu ya kanisa la kwanza. Ili tu kuweza kuwasaidia kidogo ambao hawakuwepo, tulisema kwamba nguvu ya kanisa la kwanza ililetwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu katika kipindi kile cha Pentekosti, na walipoipata ile nguvu ilileta ishara. Tukasema kwamba nguvu ni kitu ambacho hakionekani, lakini ishara za nguvu zinaonekana kwa macho au kwa masikio. Ukisikia uvumi fulani utaelewa hiyo ni nguvu ya kitu fulani kimepita hapo, lakini hauwezi ukaona nguvu yenyewe, inadhihirika kwa jambo fulani fulani, au kwa macho utaona, au kwa kusikiliza uvumi utasikiliza. Kwa hiyo sasa tukasema kwamba kanisa la kwanza lilipokea nguvu, lakini ile nguvu haikuweza kuonekana kwa macho. Ile nguvu ilileta mambo ambayo yalidhihirika kwa macho katikati yao. Amen. Jambo la kwanza lilikuwa lipi kanisa waliokuwepo wiki iliyopita? Ni somo. Na wewe kama una, mimi ninakuuliza maswali, na wewe kama utakuwa na swali utaniuliza baadaye, taacha nafasi. Waliokuwepo wiki iliyopita, jambo la kwanza lililoletwa na nguvu ya Roho kwa kanisa la kwanza ilikuwa nini?
Kudumu katika mafundisho.
Watu wote hatukuwepo Jumapili.
Kudumu katika mafundisho.
Amen. Amesema kudumu katika mafundisho, ni kweli? Haleluya. Haleluya. Tupo lakini tulikuwepo Jumapili. Jambo la kwanza tulisema nguvu ya Roho ilileta ni nini? Kashindi, haukuwepo? Kudumu katika fundisho. Amen. Wiki iliyopita tulisema kwamba jambo la kwanza lililoletwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kanisa ilikuwa ni kudumu katika fundisho. Na jambo ambalo linadumu ni jambo ambalo halina muda maalumu. Yaani ikishazungumziwa kwamba walidumu katika fundisho, yaani maisha yao yote ilikuwa ni kujifunza maneno ya Mungu. Iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jioni, ilikuwa ni kujifunza maneno ya Mungu. Kwa hiyo tukasema kwamba hauwezi ukasimama vizuri kama kanisa. Kanisa ni nani? Kanisa ni ipi? Kanisa ni lipi wapendwa? Ha? Kristo anajibu nzuri. Kristo anasemaje? Kanisa ni lipi? Muangalie Kristo anajibu nzuri. Kanisa ni lipi? Kanisa ni lipi? Amen. Amepatia.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tuko darasani. Amen. Ili jengo tunaloliona ili kiroho linaitwa ni hekalu. Amen. Kiroho tunaliita ni hekalu. Hekalu ni mahali popote pale panapojengwa wakfu kwa sababu ya ibada kwa Mungu. Amen. Kwa hiyo hili jengo sio ndiyo kanisa. Hili jengo ni hekalu. Na kanisa ni moyo wa kila mmoja, akiwa mmoja au wawili au wengi, ambao ni wanyofu kwa Mungu. Amen. Ndiyo kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kuanzia wewe na mimi tuliopo hapa, kama ni wanyofu mbele ya macho ya Mungu. Unajua mahali hapa watu wengi sana wamepatumia vibaya. Ukimshauri mtu twende ibadani, anakuambia kanisa ni moyo wangu, kwa hiyo hata nikishinda nyumbani hakuna shida. Bwana akuhurumie sana. Kanisa sio moyo wa kila mtu tu anayejisikia kusema kanisa ni moyo wako na unakuwa hivyo. Sio hivyo. Kanisa ni mtu ambaye ni mnyofu machoni pa Mungu, anayetimiliza makusudi yote ya Mungu, na ibada ni mojawapo wa kusudi la Mungu kwako mwanadamu. Kwa kama unakosa ibada kusema kwamba wewe ni kanisa, unabaki nyumbani kwako, hauko kanisa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo basi, nilitaka kusema kwamba wewe kama kanisa na mimi kama kanisa, kitakachotupea nguvu katika maisha yetu ya kiroho, jambo la kwanza ni kudumu katika fundisho, kudumu katika kujifunza maneno ya Mungu. Na kudumu huku katika fundisho sio lazima mpaka kila wakati uwe na mwalimu wa kukusimamia kama hivi nasimama na kufundisha. Hapana, wewe mwenyewe, wiki iliyopita tukasema wewe mwenyewe fanya schedule ya kujifunza maneno ya Mungu, angalau katikati ya wiki unayapitia, kuyasoma na kuyatafakari. Amen. Usiwe na Biblia ya kukunguta Jumapili na kuja ibadani. Lakini jambo la pili ambalo nguvu ya Roho Mtakatifu ilileta kwetu lilikuwa ni nini? Amen. Kashindi, unasemaje? Ushirika wa ndugu. Barikiwe sana. Kwa hiyo tukasema jambo la pili ambalo nguvu ya Roho Mtakatifu ilileta kwa kanisa, tukizingatia kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo ishara inayofuata ni ushirika wa ndugu. Yaani sisi kama ndugu inabidi tuwe na ushirika, tukiania mamoja, roho mmoja, upendo mmoja, kwa sababu pasipo hivyo shetani atakuwa na kila uwezo wa kutupiga na kutushinda. Amen, amen. Kwa hiyo wiki iliyopita tuliishia kwenye vipengele hivyo viwili ambavyo tuliweza kuviona. Na siku ya leo tuangalie kipengele chetu cha tatu ambacho kinasema kwamba nguvu ya Roho iliposhuka kwa kanisa ilileta kitu kingine kinachoitwa kudumu katika kusali. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, sura yake ya 4, ninasoma. Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 4 mstari wa 7 inasema hivi. Nimesema jambo la tatu katika somo letu. Somo kwa wale wasio ambao hawakuwepo wiki iliyopita, somo linasema nguvu ya kanisa la kwanza la ulimwengu. Na nguvu ya kanisa la kwanza la ulimwengu ilileta kupenda mafundisho, kupenda neno la Mungu automatically pasipo kushawishiwa na mtu. Lakini Jambo la pili, ikaleta ushirika wa ndugu pasipo kushawishiwa na mtu, najikuta mna upendo mkubwa sana katikati yenu kama vile Wakristo mliokoka. Sasa tunashuka kipengele cha tatu kinasema kwamba ilileta kudumu katika sala. Tunasoma huu waraka wa kwanza wa Petro 4:7 inasema hivi: lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Amen, amen. Iweni na akili. Si mimi ninasema, neno linasema ya kuwa iweni na akili. Yaani yule ambaye bado amezubaazubaa, huyo bado angali katika hali gani? Ya upumbavu. Kwa sababu Biblia inasema iweni na akili, kwa sababu mwisho wa mambo yote umekaribia. Kinachotupasa sisi ni kudumu katika sala. Amen. Sasa mimi ninapendaga kutofautisha sala na maombi. Inawezekana mtu mwingine ana namna anavyoweza kutofautisha, lakini mimi nazitofautishaga hivi. Kusali ni namna ya kuja kwa Mungu kumpea heshima na utukufu. Amen. Amen. Kusali ni namna ya wewe kuja kufanya ibada la kumtukuza Mungu wako. Amen. Na kuomba ni namna ya wewe unapeleka haja zako kwa Mungu akutendee. Bwana tusaidie sana. Nimesema ni mimi ninatofautishaga hivyo kwa sababu Biblia imezungumzia sana habari za sala, maombi, sala, maombi. Amen. Na unaweza ukakutana na mwalimu mwingine.